Nataka kunipiga ofisini. Mimi napenda kuja waya. Anaanza kwa kera. Inye ni mkuru wa kuturakibwe. Hizo ni mtume mkuu. Hai hapa. Mama, unakumbuka kitu kutoka ofisini unajua?
Hapana, maana nilikuwa nasikia maumivu makali kwenye mkono.
Kwa hiyo hujui kilichotokea.
Ndio.
Nikampa. Sasa mama, hebu ni samahani kwanza kama atakuwa, lakini niseme mpige makofi mama. Siku nimeitwa polisi kwamba zile picha zangu zinasambaa, sijui watu wanakobolewa, sijui wengine wakawa wanapiga hiyo mama picha kwamba picha zingine sio polisi, sio kanisani, inakuwaje mtu anatenda haya? Nikamwambia jamani, na mimi sio mimi. Mimi mtu mwingine akaniangalia tu yeye mwenyewe akalipuka. Inawezekanaje wachungaji wengine? Nikamwambia jamani, mimi sasa mimi mumuulize yule anayenifanyisha hayo, na mimi ni mimi. Mimi ni box tu. Sasa huyu mama nilifurahia wakati natoka nje, naye akawa anambia yote mtakuja na nyinyi. Hamna. Lakini sasa inakuwaje? Mbona wachungaji wengi tunajua sio wanaomba ile. Nikamwambia mimi mtu hata ofisini tu sasa kama naongea naye au akaniangalia ikatokea. Kwa hiyo mama mnayemsumbua mnamuonea bure, ni mimi nilimrekodi ofisini na yeye akakuja na changamoto yake. Sasa huyu mama alichoniambia sasa, bwana, mimi huyo mtume ndio wewe nakusikia na mimi. Na mimi napenda kuja nikamwambia utakujaga njoo. Sasa picha ile ile mama Dr. Nyanza yaliyotendeka, ile mama alikuwa anasema si mimi wa Maruku si nakumbuka ile picha. Sasa hivyo hivyo walikuwa wanadai polisi wanasumbua na nini, na yeye amemtokea yale makofi kwa Yesu. Yale copyright, ulielewa Dr. Nyanza? Copy mwenyewe ana mikono imevimba, dada yangu maskini, umwangalie mikono ilivyovimba. Na nimempenda, anasema alikuwa akipanga kwamba nije niende kwa huyo mtume, lakini anaenda pesa nauli au polisi wamfanyie kazi au nini, lakini anatamani kwenda. Sasa angalia Mungu alivyo. Yeye alipanga kuja ikashindikana. Mungu akagusa huyo ndugu yao mwingine, akamwambia kuna kanisa liko Mseke, liko hivi na hivi. Linafananaje? Hebu na mimi tukutane. Liko hivi na hivi, na kuletwa hapa. Sasa ukiangalia mama maskini na Mungu, hizo ni sindano. Hizi. Shida nini wazao Brucella?
Hapa nilikuwa naumwa kusema. Nikachoma sindano 28.
Imagine.
Nikiwa kila siku UTI, malaria, typhoid ya bishi. Kwa hiyo mimi nikimaliza tarehe 1, tarehe 3 naanza mwezi hadi mwisho wa mwezi mpaka mwaka, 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 hivyo hivyo.
Ni sindano.
Mimi ni sindano.
Yaani mmemolewa. Yaani yeye ni tangu tarehe 1 hadi tarehe 1 hadi tarehe 1 tena hadi tarehe 1 ni sindano. Sindano za kwanza lini? Njoo mama, njoo, njoo. Unaona?
Mimi naitwa Proscovia Sebastian.
Na unatokea wapi?
Hapa Mwanza naishi Nyasaka Center, lakini mimi mzaliwa wa Bukoba, Kanazi, Longo.
Bukoba Kanazi.
Ndio.
Hii shida yako ilianza.
Yaani mimi mtume nikwambie, katika maisha yangu yote ni zero, toka nimezaliwa mpaka leo.
Kwa nasema ni zero dada yangu, wakati umesuka nywele nzuri na nguo nzuri ya kiganda tena zero kwa nini?
Hii ni neema ya Mungu.
Makofi kwa Mungu. Kwa nini nasema ni zero? Labda tupate elimu.
Wakiita watu waliopendwa na wazazi, mimi simo. Wakiita watu waliopata ndoa, mimi simo. Wakiita watu waliopata maisha, mimi simo. Wakiita wagonjwa, mimi ndo wa kwanza. Kila kitu kwangu kipo pembeni. Hii ni neema ya Mungu ambayo mimi nimesimama.
Wakiita walioolewa wewe haumo.
Simo.
Wakiita wenye kupendwa na mama wewe hukupendwa na mama.
Yaani hata ndugu zangu
Wala hata baba
wala hata baba, ndugu wote wako pembeni.
wala hata ndugu. Kwa hiyo umesimama wewe kama wewe.
Nimesimama,
Sasa wakiita wenye magonjwa wewe unaamka.
mimi naamka. Wenye shida, matatizo, mimi naamka.
Wewe
Waliodharauliwa, mimi naamka.
una watoto?
Na mtoto mmoja.
Miaka 24.
Wewe unaumwa nini sasa?
Yaani mimi mwili wote unauma.
Sasa mama, nami nikuulize, kama unawezaje kupata sindano Januari to Januari na inakuwa nini hapo? Mtu anasema nini?
Yaani mimi ikiisha malaria kesho kutwa inainuka UTI. Ikiisha UTI itainuka, mwili wote utakuwa unachoma, unaungua kama nabandikwa pasi. Yaani ndio maisha yangu ninavyoendelea. Kwa hiyo hata kibarua ninachokifanya pale polisi, watu tuna ile lugha kwamba mimi mali ya polisi, mimi sio mwajiriwa, mimi pale ni mhudumu tu, lakini sijaajiriwa serikali. Kwa hiyo kile ninachochangiwa sio ninalipwa mshahara, nachangiwa na yenyewe ni kukamata watu, leta 10,000 ya huyu, leta hela ya huyu, watu wanakimbia, wanagombana mpaka na bosi. Kwa hiyo kile walichochanga mimi chote kinaishia hospitali, kama sio hospitali, nyuma kilikuwa inaishia kwa waganga,
Mwana ili uone kama utaishi.
nione kama nitaishi. Na ukimwambia hata ndugu yangu, dada yangu, tulikuwa tunaelewana, ukimwambia bwana, tatizo linatoka kwa huyu kwa huyu, tatumiwa message kuanzia saa 1 mpaka saa 7 usiku, hatutaongea mpaka mimi nijipendekeze. Nikaamua mimi wote kwa group.
Kwa hiyo wewe uwasiliane na ndugu wala nani, wote umeblock.
Hao makaka zangu mimi siwasiliani nao kwa sababu wao hawakuweza kumjali mama yangu. Mama yangu yuko anateseka, mimi nikawaona, wanakuambia siwezi kuwasiliana na nyie. Siku mtakao mjali mama yenu, na mimi mtanijua kwamba huyu ni ndugu yetu, kwa sababu wao wana baba zao, mimi na mama yangu.
Sasa Brusela ilianzaje mpaka leo?
Brusela mimi sijui, maana ukienda kupima wanakuambia brusela, kesho ukienda kupima wanakuambia UTI, kesho ukienda kupima typhoid, ukienda kupima yani magonjwa hayaonekani. Mara ukienda kupima wanakuambia moyo umegawanyika.
Moyo umegawanyika. Kwa sasa wewe unaumwa nini? Umesema mikono hizo zote ni sindano.
Yaani sana kinachonisumbua ni upande, maana mimi siwezi kulala, lazima nipange mito nilalie mito, au ikishindikana nakaa naendelea kuomba, nikishindwa kuomba basi kaa hivyo. Kwa hiyo unakuwa na msongo wa mawazo.
Kwa hiyo ndio maisha yako hayo.
Ndio mtume.
Ulisikia ile imani ya yule mama mwenye kutoka damu? Ulifahamu alienda akagusa upindo tu na shida zake zikawa na wewe gusa upindo. Maana naona shida zako leo ndio mwisho.
Siwezi kumwachia. Tuko wengi.
Mko wengi?
Tuko wengi.
Mko wangapi?
Tuko wengi.
Mko wangapi?
Tulishawashika kuwatenganisha na kila mtu.
Unafanya nini? Sogeza mic mbali kidogo. Mko wangapi?
Mimi nafanya biashara zangu, kila kitu kinaenda kupitia nyota yake. Huyu analeta, nimemtenganisha asiendelee kusali kwa kanisa. Ananiharibia vitu vyangu. Nimemzuia, ndio maana nimeuweka paoze.
Umeweka oze.
Hapa rais
Sasa kwani unataka paralyze?
ameshaharibu vitu vyangu sana, lakini shida namaliza mtoto wake. Ndio maana tulifunga, bibi yangu alifunga sio leo, maana akiolewa
Kwa hiyo ulimfunga asiolewe.
mali nilizonazo zote zitaenda kwa mwanaume mwingine.
Wewe subiri, usije kuuliza.
Mimi nakuwa na chama
Wewe unafunga asiolewe.
ndio
Kwani unafunga asiolewe?
mali nilizonazo zitaondoka.
Mali zitaondokaje? Wewe ni mume wake ni nani?
Mimi ni mume wake, sikumuoa kwa ajili ya kumuoa, niliona tulichunguza kwa mtoto mdogo, kuchunguza nyota yake, bibi yangu akamchukua.
Bibi yake
Bibi yangu akaniambia nimuoe huyu.
akamchukua.
Kwa hiyo tulimwekea kila kitu. Hata bibi alitaka kumpa uchawi ukashindikana, maana huyo hata mizimu ya mama yake haiwezi kukubali.
Huko. Umemruhusuje kuja?
Hata jana nilimzuia, alitaka kwenda kanisani.
Yeah?
Nilizuia.
Ulitumia vigezo gani kumzuia asije?
Sasa hivi nasaidiwa na mganga aliyeweka humu spoko kutoka Kigoma, lakini mguu umeshindikana.
Ameweka nini?
Hapa naenda anapigwa miguu, anafanyishwa mazoezi ya viungo.
Wameweka nini? Sipoko.
Spoko ndio inatembea, nadhani ni pembe. Na yeye huyu kipatia ananimaliza mimi.
Funga sema aondoka. Bye bye. Toa na magonjwa yenu. Asante Yesu. Ah! Kuanzia leo mama hawe huru. Ah! Asante Yesu. Kuanzia leo magonjwa yote out. Bwana Yesu naomba umponye mama. In Jesus name. Moto. Simama dada. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Niangalie. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Proscovia.
Proscovia. Hebu niangalie. Ulikuwa na maumivu mwili mzima na sehemu za nyonga zote. Hebu kagua maumivu tena. Kagua kila sehemu. Kuna shida tena mama?
Hamna hapa.
Luka luka usikie. Mshangilie Mungu. Pole pole pole. Mshangilie Mungu. Hongera na mgeukie Mungu na usiwachukie ndugu zako kwa kupigia simu tena wala nani. Chukia kinachoishi ndani mwako, usimchukie mwanadamu. Sasa unaona kama hapa nakwambia ni mume wako.
Amina.
Sasa mume wako mchukie mume kaka zako nani? Aliyetengeneza ni mtu mwingine, ndio, lakini anayetokana na mtu mwingine. Simama kanisani mtumikie Mungu mama.
Amina.
Nenda ukae. Shangilie Mungu watu wa Mungu.